Shirika la kuwahudumia watoto UNICEF limeonya katika ripoti yake kwamba watoto 500,000 wa Rohingya walioko katika makambi ya wakimbizi nchini Bangladeshi bado wanakabiliwa na madhila mbalimbali ikiwemo magonjwa na mafuriko, lakini pia wako katika kitisho cha kuwa kizazi kitakachoangamia isipokuwa tu kwa kupewa elimu bora. Katika ripoti ya kumbukumbu ya mwaka mmoja tangu wa Rohingya 700,000 walipokimbia ukandamizaji wa vikosi vya usalama vya Myanmar katika jimbo la Rakhine, UNICEF imesema inazidisha uwekezaji katika mustakabali wa muda mrefu wa kizazi cha Rohingya.
We really are talking
Kwa hiyo tunazungumzia kizazi kikubwa cha watoto wa Rohingya ambao elimu, matumaini ya kujifunza ujuzi wa msingi ambao wanahitaji kupata mafanikio ya maisha yao, kufikia chochote katika maisha yao na kuchangia jamii zao zijazo ziko katika hatari.
is in jeopardy.
Umoja wa Mataifa unakadiria kuwa Warohingya karibu 600,000 bado wamesalia katika jimbo la Rakhine, ikiwa ni pamoja na watoto 360,000.